Ni urafiki zaidi. Kwangu mimi ina sounds kuweka watu karibu katika huu mwezi mtukufu. Tukishamaliza kufuturu basi tunafanya mazoezi, tuna celebrate, pia tunashindana pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hao majina makubwa yote ulioona hao ni baadhi tu ya marafiki zangu. Mimi na marafiki wengi sana kwa sababu mimi napenda mpira, that's my first love. Kwa hiyo marafiki zangu wengi na marafiki wacheza mpira wengi kuliko hata wasanii most of the time. Most of them. Kwa hiyo
Hatujaona kina Azizi wakicheza leo, atacheza ama ile ilikuwa tu basi?
Lazima uangalie kwanza washindani unaoshindana nao wapoje. Sasa huwezi jua watu wamejipangaje, si unajua bwana. Lakini pia Konde Gang hatunaga kitu kidogo kwenye Konde Gang. Rafiki yangu ni star, shabiki star, kila mtu ni star Konde Gang. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwamba je, wenzetu wamekujaje?
Sasa sogea sasa.
Kwa silaha zingine tukaona tuzitunze kwanza, tuzitunze zikae pembeni. Ndio maana unaona kina Azizi wako pale wanasubiria game ijayo.
Ebane. Hamo.
Shobo, tuliza watu.
Baba Levo unasemaje Baba Levo?
Hamo. Waambie mimi ni nani katika timu, maana sio kuonekana na nili. Waambie.
Baba Levo ndo msemaji wa timu.
Umesikia? Mimi kama msemaji wa timu Konde Gang, Mwijaku ni kiherehere wa hii timu.
Na Mwijaku ni nani sasa?
Mimi kama msemaji wa timu wa Konde Gang FC, tutamfunga yoyote atakayetokea mbele yetu. Sisi hatuna shida na hiyo hela, lakini tuna shida ya kuonesha uwezo wa kuwekeza kwenye kila sehemu ambapo tutapewa nafasi. Kwa kwenye michezo mimi niko Konde Gang FC. Hakuna.
Sababu ya kuwa msemaji wa Konde FC.
Si Harmonize mmuulize kwa nini amenichagua mimi niwe msemaji wa hiyo.
Kwa nini haujamshawishi babako Lukuga aweke timu yake hapa tuione Wasafi FC?
Natamshawishi, labda alikuwa haamini kuhusiana na haya mashindano. Ameona hivi watu wamekuja, timu kubwa zote zimekuja, ameona Harmonize yupo. Next mashindano yanayofuata ataingia. Wala is not big deal.
Tunashukuru jamani, tuache wenzetu waendelee.
Tunashukuru sana.
Twende tukafanyie interview.
Hapa kuna game nyingine. Sasa hapo si mpaka tutoke taratibu.
Kuitofautisha. Thank you so much. Appreciate it.
Harmonize, hongereni kwa ushindi.
Asante sana baba.
Timu imeanza mchezo wake wa kwanza na imeonyesha makali yake.
Yeah.
Wengine wataona majina. Kwanza ulishtua sana mtandaoni kuonyesha umesajili wachezaji wakubwa hadi tumeona Baleke kacheza, lakini tumemwona ulimweka Aziz Ki lakini hajacheza. Imeshtua sana hiyo. Vipi? Hao wote kwani ni Konde Gang?
Of course hao ndo Konde Gang. Kwa sababu ndo marafiki zetu. Na hii ni mechi ya kirafiki, ni kombe lakini ni urafiki zaidi. Kwangu mimi ina sounds kuweka watu karibu katika huu mwezi mtukufu. Tukishamaliza kufuturu basi tunafanya mazoezi, tuna celebrate, pia tunashindana pia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hao majina makubwa yote ulioona hao ni baadhi tu ya marafiki zangu. Mimi na marafiki wengi sana kwa sababu mimi napenda mpira, that's my first love. Kwa hiyo marafiki zangu wengi na marafiki wacheza mpira wengi kuliko hata wasanii most of the time. Most of them. Kwa hiyo
Hatujaona kina Azizi wakicheza leo, atacheza ama ile ilikuwa tu basi?
Lazima uangalie kwanza washindani unaoshindana nao wapoje. Sasa huwezi jua watu wamejipangaje, si unajua bwana. Lakini pia Konde Gang hatunaga kitu kidogo kwenye Konde Gang. Rafiki yangu ni star, shabiki star, kila mtu ni star Konde Gang. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia kwamba je, wenzetu wamekujaje?
Sasa sogea sasa.
Kwa silaha zingine tukaona tuzitunze kwanza, tuzitunze zikae pembeni. Ndio maana unaona kina Azizi wako pale wanasubiria game ijayo.
Ebane. Hamo.
Baba Levo unasemaje Baba Levo?
Hamo.
Twende nje.
Waambie mimi ni nani katika timu, maana sio kuonekana na nili. Waambie.
Baba Levo ndo msemaji wa timu.
Umesikia? Mimi kama msemaji wa timu Konde Gang, Mwijaku ni kiherehere, wanaofuata ataingia.
Na Mwijaku ni nani sasa?
Wala is not big deal.
Tunashukuru jamani, tuache wenzetu waendelee.
Tunashukuru sana.
Twende tukafanyie interview.
Sasa hapo si mpaka tutoke taratibu.
Kuitofautisha. Thank you so much. Appreciate it.
Harmonize, hongereni kwa ushindi.
Asante sana baba.
Timu imeanza mchezo wake wa kwanza na imeonyesha makali yake.
Yeah.
Wengine wataona majina. Kwanza ulishtua sana mtandaoni kuonyesha umesajili wachezaji wakubwa hadi tumeona Baleke kacheza, lakini tumemwona ulimweka Aziz Ki lakini hajacheza. Imeshtua sana hiyo. Vipi? Hao wote kwani ni Konde Gang?
Of course hao ndo Konde Gang. Kwa sababu ndo marafiki zetu. Na hii ni mechi ya kirafiki, ni kombe lakini ni urafiki zaidi. Kwangu mimi ina sounds kuweka watu karibu katika huu mwezi mtukufu. Tukishamaliza kufuturu basi tunafanya
Mapya. Lakini popote utakapokwama, milango ya WCB iko wazi.
Nadhani sasa hivi mlikuwa watu wengine wanaona Baba Levo ni muongo na nini, lakini sasa hivi mmeanza kuona kama kuna mchakato tayari umeanza na Laizer kwa ajili ya kutafuta sasa vipaji vipya, damu changa.
Baba Levo, hapo hapo kwa Mbosso, kuna baadhi ya watu wamekuwa na sintofahamu, japo kwa hizi maneno za kusema Mbosso anahama, Mbosso ametoka WCB, lakini kwenye bio yake Instagram hakutoa ule usaini kwamba yeye yuko chini ya WCB, tofauti na Zuchu.
Yeah.
Na pia kulikuwa kuna baadhi ya tetesi ambazo tumezisikia kuwa mtu ambaye amemchukua Mbosso alikuwa akimhitaji Zuchu pia, lakini kuna baadhi ya vitu vikawa vimetokea, Zuchu ikawa ikabidi azuiliwe kutoka ndani ya lebo.
Sasa jamani, mambo ya Zuchu mimi kuna sehemu gani nimezungumza kuhusu Zuchu mimi? Dada, unanilisha maneno ambayo mimi sijazungumza.
Ni tetesi nimesema.
Sasa tetesi ni za kwangu? Tetesi?
Baba Levo, tukisalia hapo kwa
Wewe tetesi umezitoa huko, si urudi huko huko.
Baba Levo,
Aslay ni mwanamuziki mwenzangu, nimempost kama mwanamuziki.
tukisalia hapo kwa Mbosso, umesema kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni siri.
Yeah.
Na maswali mawili kwenye haya mambo. Labda kwa nini Mbosso amekuwa ni msanii wa kwanza kuruhusiwa free? Je, Diamond ameogopa scandal za zilizotokea awali kwa Harmonize kwa sababu Harmonize?
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free.
Na pia
Sio msanii wa kwanza Mbosso kuachiwa free. Lava Lava nani yule Rich Mavoko aliondoka free. Yule dogo mwingine nani yule Anston aliondoka free. Kwa Mbosso sio msanii wa kwanza kuachiwa WCB free. Kwa hiyo all in all tujikite kwenye mama hana deni, na kwa kusema hayo machache. Bana, mbona unaongea sana babu? Unajua unachokiongea kinaingia kwenye mic. Kwa kuongea hayo machache, naomba niseme
Baba Levo, hujazungumzia kuhusu Aslay, inasemekana naye mmoja
tumeshamalizana. Aslay nimempost kama msanii, hahusiki na chochote. Yeye kama na shughuli zake aendelee nazo.
Kuna wasanii ambao tunaongozana nao kwenye timu ya kusafiri sana na jeti, sio Tanzania tu, mpaka nje ya nchi pia.
Yeah. Yeah.
Sasa hoja nyingi sana ni kuhusiana na kwa nini Diamond asinunue jeti yake mpaka leo tunapata tu maswali ya jeti ya Diamond iko wapi.
Ni kweli naenda na helikopta, na swala la Diamond kununua jeti na nini na nini, unajua kuna mtu maamuzi mengine ni ya kwake yeye mwenyewe. Mbona ununui jeti jamani? Unajua ni kama vile sasa unakuwa kumuingiza mtu kwenye heka heka kwa sababu ya matakwa yako. Yeye kama anaona ni rahisi kuweza kukodisha jeti kuliko ku own, tumwache naye aishi. Unajua Diamond anasemwa sana. Hem, tumwache kwa kidogo huyu mzee wangu naye apumue. Maana sasa ishakuwa ni kama sijui aliwafanyia watu kitu gani. Kila mtu, juzi nimesikia mpaka wachungaji wanasema si yule nanili yule Gosbek si nani yule aliimba, anaitwa nani huyu? Aliimba wimbo wa dini ambao umehiti sana, aliposema tu nilishauriwa na Diamond, imeonekana kama ni hiyo ni laana, mara Diamond anashiriki sio na majini sio na nini. Jamani, tumwache Diamond apumue. That enough. Tumwache Diamond apumue. Kaniambia Baba Levo, helikopta iko tayari, ukimaliza mkutano twende ukapande helikopta uende Dodoma. Kwa sababu lengo ya kwenda Dodoma mnalijua. Nataka nikaokote cha kijani.
Baba Levo, safari za Dodoma pia ndo zimeunganisha tena wewe na Mwijaku. Mara juzi tuliona kuja ofisini kwako hapa 2024 hamkumaliza vizuri nyinyi wawili.
Yeah. Yeah. Mimi na Mwijaku hatujamaliza vizuri mwaka 2024 na wala hatujaanza vizuri huu mwaka. Na nadhani tutamaliza hivyo. Kwa sababu
Focus na maswali ya kilichokuwepo hapa.
yeah, kwa sababu
Chama, swali langu nilizungumza chama na
yeah, basi wala usio na shaka, wala msio na shaka. Calm down, calm down. Mimi nadhani cha msingi na cha muhimu, cha msingi na cha muhimu, swala la Mwijaku, Mwijaku anafanya kazi ya Chama cha Mapinduzi pia. Kwa hiyo yeye pia ana fursa yake ya kufanya vitu vyake kama yeye kwa mlengo wake, na mimi nafanya vitu vyangu kwa mlengo wangu. Mimi ni mwanasiasa, nimekuwa diwani kwa miaka 5. Yeye hajawahi kuwa hata mwenyekiti au mjumbe wa sehemu yoyote. Kwa hiyo yeye tumuache na yeye atafanya kwa mlengo wake. Lakini let's move na mama hana deni. Hii ndo theme yetu ambao mwelekeo wetu ambao tuko nao kwa sasa hivi. Simple and clear.
Mimi na swali nataka kufahamu, wewe umekuwa ni mwanasiasa mkongwe ndani ya chama cha ACT Wazalendo.
Yeah. Yeah.
Kwa hicho unachoenda kukifanya kupitia CCM, kuzungumza mkanda Kolani nani mradi nani miradi ya CCM.
Yeah.
Ndio kusema kwamba ACT umeondoka sasa utahamia CCM au Inaonekana unaisupport CCM kutokana na kile ambacho unafanya.
Kwanza ni kweli mimi nitahamia CCM. Wala hiyo wala usipepese maneno, ni kweli mimi nitahamia CCM. Bado sijapewa kadi lakini nitahamia CCM. Napenda CCM, napenda mambo ambayo yanafanywa na Rais Samia. Yeye Dr. Samia Suluhu Hassan ndio ambaye amenifanya mimi nione raha kutokana na uongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa miaka yake minne. Kwa hiyo miaka yake minne nimeweza kununua viwanja 19. Miaka yake minne ya Dr. Samia nimeweza kujenga nyumba 3. Miaka minne ya Dr. Samia nimeweza kujenga gorofa ambalo hakuna msanii yoyote East Africa analo. Kwenye uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kushinda tuzo ya kwanza tangu nimekuwa binadamu. Sijawahi kupata tuzo yoyote. Tuzo ya kwanza hii hapa ya Consumer Choice Awards ya mwaka 2024 nimeipata katika miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Katika miaka minne ya Dr. Samia Suluhu Hassan nimeweza kufungua media, 7 Media. Nadhani mnaijua, tunachachafiana huko sasa hivi. Ni vita. Sijui kama mnaelewa. So nahamia CCM. Nikipewa kadi ya CCM nahamia yeye. Wasanii ambao tutaongozana nao lakini tutakuja kuwatangaza hapo baadaye. Kwa kusema hayo machache, naomba tuseme kwa pamoja, mama hana deni. Sema kwa pamoja, mama hana deni. Mama hana deni.